Klabu ya Young Africans tayari imeshawasili katika jiji la Mwanza kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao wa kombe la shirikisho ambao linajulikana kama Azam Sports Federation Cup katika hatua ya 32 bora, ambapo wao Yanga watawakaribisha timu ya Mbao ambayo inapatikana katika jiji la Mwanza. Utashangaa kidogo kwa nini Yanga ambao wanapatikana Dar wanaenda kuwa wenyeji katika jiji la Mwanza. Nikufahamishe tu ya kuwa mchezo huo ulipaswa kuchezwa katika Benjamin Mkapa Stadium, lakini kutokana na kwamba uwanja huo siku ya Jumamosi tarehe 29 huwa na shughuli nyingine, hivyo Yanga wameomba kuutumia uwanja wa CCM Kirumba kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo watawakaribisha Mbao huko huko ambapo tunafahamu kabisa ya kuwa Mbao wenyewe wanapatikana katika jiji la Mwanza, na Yanga wao wameenda kuuomba uwanja wa CCM Kirumba ambao unapatikana Mwanza huko huko waende kuwa wenyeji wa Mbao. Na moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa leo na afisa habari wa timu hiyo ndugu Hassan Bumbuli, pale tu ambapo ameshuka katika uwanja wa ndege wa jiji la Mwanza, akakutana na waandishi wa habari na akawaambia ya kuwa wao kama timu wamejiandaa kisaikolojia kwa ajili ya kushinda mchezo huo na watawapangia kikosi cha kwanza, kwani hawatodharau mchezo huo kwa sababu wanafahamu uzito wa mchezo huo. Itakumbukwa timu yoyote itakayopoteza mchezo huo basi na yenyewe itatoka, hivyo Yanga hawataki kufanya makosa katika mchezo huo. Huyu hapa Hassan Bumbuli akizungumza kwa undani zaidi kuhusiana na wao kikosi walichokipeleka katika jiji la Mwanza.
Mwenyezi Mungu kwamba tumesafiri salama na tumekuwa hapa katika jiji la Mwanza salama. Na hivi sasa ndio tunaelekea kwanza kwenye mapumziko mafupi kwenye hoteli, alafu baada ya hapo leo tutakuwa na mazoezi. Mpango ni thabiti kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kwenye mchezo huu. Ni mchezo muhimu sana. Ni mchezo ambao tumeuwekea nguvu zote, kwa maana kwamba baada ya mchezo huu tunapofuzu, maana yake mtu anayechukua taji anakwenda kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mchezo muhimu sisi kwetu, na tumeweka katika ramani yetu na katika ratiba yetu kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Maandalizi ni mazuri, na ndio maana tumekuja na kikosi kilichosheheni chote. Unaweza kusema kikosi cha kwanza ambacho kimesheheni wachezaji wote isipokuwa wale ambao watakuwa nje kikanuni, lakini pia labda kwa injury, lakini wengine wote wapo salama. Tumekuja na wachezaji 21 na tunaamini kwamba mchezo utakuwa mzuri kwa sababu Mbao ni timu nzuri na hatujawadharau. Tumekuja kwa kuwaheshimu kabisa, kwa sababu tunajua mpaka kufika hapa walipo, maana yake wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo wananchi wa Mwanza wajitokeze kwa wingi kwanza kutusapoti uwanjani.
Kama ambavyo umemsikia ndugu Hassan Bumbuli ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga. Lakini pia sisi tukujuze tu, tayari kuna taarifa imeshatoka ya kuwa Yanga watawakosa wachezaji wao takribani watano hivi ambao wanajulikana kama Shaban Juma pamoja na Yannick Bangala, ambao hawa wameitwa katika timu ya taifa ya Kongo kule. Lakini pia Heritier Makambo yeye ameomba ruhusa kwa ajili ya kupumzika kidogo na matatizo ya kifamilia, na Faisal Salum Toto pamoja na Dennis Nkane hawa hawatokuwepo kutokana na kwamba wanasumbuliwa na majeruhi. Kwa hiyo wachezaji takribani watano wa klabu ya Yanga hawatokuwepo katika mchezo huo. Lakini pia kwenye benchi la ufundi, kocha msaidizi wa timu hiyo Cedric Kaze naye pia hatokuwepo katika mchezo huo kwa sababu ameomba ruhusa, kuna matatizo anaenda kuyaweka sawa kidogo. Sisi Msasa Online tutakuletea kila ambacho kitakachokuwa kinajiri katika mchezo huo kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kukuhabarisha. Cha msingi ni kimoja tu, hakikisha unakaa karibu na vyanzo vyetu vya habari ambayo inajulikana kama Msasa Online, kipande cha Facebook na Instagram, kote tukipatikana kama Msasa Online. Lakini hapa hapa YouTube usisahau kusubscribe our YouTube channel ambayo inaenda kwa jina la Msasa Online. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter nipate kupitia Lucky Nature Boy.